Moyo, viumbe hawa ni shida. Ndio maana nimekwambia, angalia serikali yetu inavyoteseka ili tukae sawa. Imetafuta mgambo, ikaona hawatoshi. Ikatafuta polisi, wale polisi tunaita walimu, watu ambao wanaelimisha. Hata kikupiga mkono barabarani anakuambia ulikuwa spidi, utaua watoto wanakutegemea, si vitu gani? Na kuandika kafaini kidogo tu 30,000 uende usirudie. Au tunaanza walimu. Wakaona hawa hawatoshi. Wakaweka watu wanaitwa FFU. Hawaulizi maswali, hawahoji. Ulikuwepo hukuwepo. Umeonekana eneo la tukio, maji ganyanja, na wewe unachanganywa humo humo. Wote hawa wanyoshe viumbe wakae. Wakaona haitoshi, wakajenga vituo vya polisi kila kona. Wakaona haitoshi, kuna viumbe wengine hawapaswi kuishi na viumbe wenzao uraiani. Wakajenga maeneo safe yanaitwa gereza, na kwenyewe kumejaa viumbe hawa. Wakajenga kitu kinaitwa mahakama, kimsaidie kiumbe mmoja na kiumbe mwingine, kwamba moja kwenda moja mbili. Nilizani tatu, hapana ni mbili. Wamejitahidi serikali. Huko barabarani nimekwambia wamechora michoro kwamba wewe hapo unavuka kwa miguu. Wakachora, walianza na zebra. Kiumbe anasema sijui wanaovuka wasiovuka, wasipochunga maini yao naondoka nayo. Wakaamua kuweka matuta ili amsipite kiumbe huyu ahurumie viumbe wenzake. Bado hata yale matuta anayabutua mpaka matairi yanang'oka. Kiumbe huyu ni tabu. Kama serikali imejitahidi vyote hivyo, alafu wewe unaishi na huyo kiumbe, huna kituo cha polisi, huna pingu, huna nini, huna kila kitu, alafu ukae naye. Alafu mwandishi wa Waebrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hawa. Haleluya. Wangapi wanasema Mungu anisaidie semina hii nisikilize mpaka mwisho? Ya, kunyosha mkono ni kitu kingine. Na ili ujue una kichwa ambacho kina akili timamu, ndio ujipime katika hayo. Pamba umenyosha mkono alafu hautafika. Ndio ujue waliotakiwa kulazwa Mirembe ni wangapi. Kwa sababu unanyoshaje mkono wakati hujashirikisha kichwa chako? Yaani tunafika kwenye semina hapa, haupo, hauna, na ulinyosha. Alafu na wewe ukifika barabarani ukiwakuta vichaa unasema anatia huruma. Kumbe na yeye anasema wewe ni kichaa mwenzangu, sema tu level zime grade sana. Haya, sasa nauliza tena. Haleluya. Nawapenda wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninataka nisome mistari hii ambayo nitaanza kuifundisha jioni. Leo nilikuwa nakupa utangulizi tu. Tufahamiane ili mjue ni yeye kweli. Nilienda mahali wakasema hamjatuletea Mgogo feki kweli. Mpaka nilipoanza kufundisha ndo wakasema ni yeye. Yeye kweli. Na msauti wako ulivyo mbaya ni yeye.